Ukurasa wa mtandao kijamii wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kuandika hivi akiambatanisha moja kati ya picha ambazo alikuwa kule Tanga. Samia amesema wilaya kwa wilaya katika kazi. Nikiendelea na ziara yangu katika mkoa wa Tanga ambapo pamoja na mambo mengine nchi yetu imeandika historia ya kujivunia katika miundombinu iliyoweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la mto Pangani urefu wa mita 525 na barabara Bagamoyo Mkurunge Saadani na Tanga Pangani kilomita 256. Baada ya jambo hili la kihistoria kwa nchi yetu na kabla ya kuanza safari yangu kutoka Pangani kuelekea katika msikiti mkuu wa Ijumaa Tanga mjini, nimezindua rasmi ugawaji wa boti kubwa za kisasa 120 pamoja na boti saidizi 118 kwa nchi nzima. Katika ugawaji wa boti hizi nimekabidhi boti kubwa 30 na boti saidizi 60 kwa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza na kukiandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Mdude Nyagali ameweza kumjibu pale, amereply ile comment ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandika haya yafuatayo. Yeye ameenda tofauti kidogo. Amesema, unadhani watu wa Tanga wanakuangaliaje kuhusu kifo cha mtu wao Mzee Ali Kibao aliyetekwa na kuuawa kikatili na watu wanaodaiwa wana baraka zako? Je, kwa nini hawajawahi kuchukua hatua zozote ili kujisafisha na kashfa hii ya mauaji? Ukisoma maandiko matakatifu siku zote ukatili humsogeza mtu na kifo au gerezani. Nakupa angalizo hili. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Mdude akiwa na mjibu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema tuna chuki naye kubwa mno na tuna nyima kula hata maji Tanga hakuna. Mwingine sema mimi nashangaa Watanganyika tulivyo wajinga, wangetakiwa kuonyesha hasira zao kwa kutokwenda kwenye hii mikutano yake. Mwingine sema shwari kabisa, hii inaumiza kweli kweli. Mwingine sema sijui kama kuna ukweli wa madai yako hapo. Mwingine sema sikio la kufa halisikii dawa. Haki haitoki kwa wanadamu, inatoka kwa Mungu. Malipo ya kibao yapo njiani, na kwa kuwa yeye alikuwa kibao, basi kila ulimi utakaosema yaliyoandikwa na Mwenyezi Mungu kutoka kwake, kama Waisraeli walivyo visoma vibao vya Musa kutoka milimani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi pia ameonyesha kuendelea kutoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo Mdude Nyagali ameweza kucomment kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alikuwa anatoa takwimu za namna ambavyo ameweza kufanya ziara yake katika jiji la Tanga kule.